ZumaridiNews TV.
Kwa ajili ya kwenda kumkaribisha Mungu wetu. Naomba tufumbe macho, watumishi wa Mungu, weka ishara ya unyenyekevu. Karibuni viongozi wa kuabudisha. Lipo jambo Zumaridi analifanya ndani ya roho yako ukijiachilia.
Wewe ni Mungu mpasua magano, haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Asante Baba.
Mungu wa miujiza mingi,
Asante Zumaridi ya Bwana.
haufananishwi Baba na kitu chochote. Wewe haulinganishwi. Wewe ni Mungu.
Asante Baba. Asante Zumaridi ya Bwana. Amina, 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 amina. Barikiwe sana. Karibisha baba yetu, naomba tuachilie ngano safi na vigelegele.
Tushangilie baba yetu kwa makofi na vigelegele. Karibu baba yetu, karibu Mungu wetu, useme nasi. Piga vigelegele mbele ya Zumaridi baba yetu Bwana. Karibu baba yetu, karibu baba yetu.
Watumishi wa Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kwa neema yake ya upendeleo na utukufu wake mkuu, hata kunipa kibali cha kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini pia ninamshukuru sana Mungu wa Zumaridi kwa utukufu wake mkuu na kwa hatua zake ambazo tunazidi kuziona kwa macho ya damu na nyama katikati ya chumba cha maombi. Hivyo nimesimama hapa mbele zenu na mbele za Mungu na mbele za dunia yote, mbele za watakatifu walioko duniani, watakatifu wote katika ufalme. Nasimama mahali hapa kwa habari ya kumshukuru Mungu kwa matendo, kwa mishara na kwa maajabu na kwa hatua ambazo tunaziona zinazotikisa ulimwengu. Ainuliwe mfalme. Kwa akili ya kibinadamu na kwa ufahamu wa kibinadamu ni jambo ambalo kwa kweli haliwezekani. Hata kwa wale ambao wameshafuga njiwa nyumbani katika majumba huko, nadhani jambo hili kwao ni geni. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sijui, lakini mimi sijawahi kufuga njiwa kwangu, sielewi, au kwetu hatujawahi. Sasa sijui nyinyi ambao mmeshafuga kama mmeona mambo kama haya. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Wangapi mmefuga njiwa? Ndio kwa umu ambao mmefuga njiwa. Inuka kabisa tukuone. Ehe, ni wengi. Ni wengi ambao wamefuga njiwa. Ngoja nije hapa. Sasa hawa ambao wamefuga njiwa tuwaulize, labda ni kawaida. Kwa haya ambayo tunayaona sisi, labda huenda ni kawaida. Atukuze Mfalme Zumaridi.
Gusa mpaka juu ya bega langu, kaguse mpaka juu ya bega.
Onekana Mungu Baba, onekana Mungu Baba, onekana Mungu Baba, onekana Mungu Baba, onekana Mungu Baba.
Ndani yangu, tenda maajabu ndani yangu, tenda maajabu ndani yangu, tenda maajabu ndani yangu.
Mguse mtumishi wako Mungu Baba, onekana ndani yake Mungu Baba, muonekanie mtumishi wako Mungu Baba, muonekanie mtumishi wako Mungu Baba, nguvu ya damu Mungu Baba ikapate kutenda Mungu Baba, onekana Mungu Baba, safisha Mungu Baba, onekana mfalme amani Mungu Baba, onekana Mungu Baba, onekana mmoja wetu Mungu Baba, ondoa giza ndani yetu Mungu Baba, takasa Mungu Baba, ondoa maroho yote ndani yetu Baba, ondoa giza yote ndani yetu Baba, takasa Mungu Baba, osha mfalme amani Baba.
Kaniguse Baba, tanuka ndani yangu, tanuka ndani yangu Baba. Mungu Baba, kwa umbo la njiwa, kamwoshe basi Mfalme Baba, takasa Baba karama yangu, kanioshe Baba karama yangu.
Mungu Baba, tunasema asante Mungu Baba, tunasema asante Mungu Baba, tuarudishe sifa ya shukrani Mungu Baba, tunasema asante Mungu Baba, tunasema asante Mungu Baba, tunasema asante Mungu Baba, tuarudishe sifa ya shukrani Mungu Baba, tukisema asante Mungu Baba, onekana ndani yetu Mungu Baba, tunasema asante Mungu Baba, tunasema asante Mungu Baba.
Asante Mungu uliyejaa uweza. Asante Mungu ambaye kibali kiko mikononi mwako Mfalme. Asante Alfa na Omega. Asante Zumaridi ya Bwana. Tunakushukuru Mfalme Zumaridi, tunakushukuru Mungu wa miungu, tunakushukuru Bwana wa Bwana, tunashukuru Bwana wa majeshi. Baba tawala kabisa Baba, kaguse.
Naomba waje kama wawili au watatu hapa ambao wamefuga ndege huyo. Wawili au watatu hapa, afu mwape maiki. Ambao wamefuga njiwa kwao. Alafu mwape maiki. Tumuone Mungu ambavyo anatuonyesha mambo makubwa. Ndege anasikia, alafu anafuata ambacho unamuelekeza. Naomba tukae wengine. Naomba wape maiki.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Njiwa wewe ishawahi kuja kwenye kichwa chako au kwenye mkono wako au kwenye paja lako, au ushawahi ukamuita akakusikia akaja, alafu akaanza kukusikiliza unayomwambia?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa hii neema ambayo nimesimama mbele zake na mbele zenu watumishi wa Mungu. Kwanza mimi pointi ya kwanza kwamba njiwa kwanza hana mazoea na wanadamu. Pointi ya kwanza. Sijawahi kufuga mimi njiwa, lakini hata ukienda kwenye sehemu ambako umemfugia akikuona tu anakimbia. Pointi ya kwanza, njiwa hana mazoea na watu. Yeye yuko tu kivyake, hata kama unamfuga lakini Hata ukitaka kumshika labda kumuua, mpaka utafute njia nyingine. Kwa hiyo njiwa hana mazoea na watu. Kwa hiyo mimi kitendo ambacho nakiona kwa Mfalme Zumaridi, sijawahi kumwona njiwa wa kumuita labda akusogelea. Hata kama una chakula ukamwagia hapo, labda ukimsogea tu pale anakimbia, kwa sababu hana mazoea na watu. Yaumbwa hivyo na Mungu. Kwa hiyo huyu njiwa ambao yuko mahali hapa, tunaamini kabisa ni Mungu ambao ameshuka kwa umbo hilo, maana njiwa wa kibinadamu hayuko kwa hivyo. Mimi ndo ambacho nakishuhudia, njiwa alishafuga na njia ya kutaka kumuua mpaka utumie njia nyingine kabisa, sio hii ya kumuita tu kawaida kawaida hivi. Kwa hayo mimi nashuhudia kwa njiwa huyu sio wa kawaida. Namshukuru Mfalme Zumaridi.
Amina.
Watumishi wa Mungu, njiwa ambavyo ninavyomjua, njiwa kama njiwa, ina maana akiwa njiwa wako chini wametua, ila ukitaka kupita kabla hata hujawasogelea njiwa wanapaa. Njiwa wakiwa hata wamekuzoea kuwapa chakula, ila ukifika tu wanaondoka. Utaweka chakula, ukitoka ndo wanatua. Hatui kwa muda ule, bado unaweka chakula. Ukishaondoka ndo wanatua njiwa, wanaanza kula kile chakula. Kwa kweli mimi ninaona ni jambo la ajabu, ni kubwa kwangu, kwa njiwa kutua kwa mwanadamu. Toka nimezaliwa sijawahi kuliona wala kulisikia. Leo kwa Zumaridi kulishuhudia njiwa kutua kwa mwanadamu.
Na kumuita anasikia.
Ni neema ya pekee.
Kuonekana dunia isimame Baba, ikashuke mwe Baba, shusha mkono wako ni Baba, kupitia kutoka ni Baba, kupitia damu ni Baba,
Tawala ndani yangu. Njoo ndani yangu. Njoo utoe ndani yangu. Njoo utoe ndani yangu.
kupitia damu Baba, kupitia damu ni Baba, kupitia Baba, kupitia damu ni Baba, kupitia damu Baba, ni Baba, onekana Baba, onekana Mungu Baba, onekana Mfalme Baba.
Nakuita Mungu Baba kwa umbo la njiwa. Njoo utoe ndani yangu. Gusa Baba. Gusa Mwokozi.
Kumuita njiwa, unaweza ukaweka chakula ukaita njiwa, hawashuki mpaka utoke. Ukishatoka ndio njiwa wanatua. Lakini ukisema urudi tena wanapaa. Nimeona ni maajabu makubwa kwangu mimi toka nimezaliwa dunia nzima sijawahi kulisikia wala kuliona. Leo njiwa anakaa kwa mwanadamu kichwani na anatulia na anamuita panda tena mara saba na anapanda njiwa. Watumishi wa Mungu, mimi halijatoka machoni kwangu. Picha hiyo nikilala naiona, nikikaa naiona, nikitembea naiona. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema hii ambaye hakuishuhudia kabla sijafa, nikaiona picha kama hii ya njiwa kupanda kwa mwanadamu. Baba, ninakushukuru hata kwa kunifikisha siku ya leo.
Amina. Amina. Barikiwe. Ayule Mfalme Zumaridi. Mimi naweza kusema kwamba hakika watoto wa Mfalme Zumaridi tumefikiwa na Mungu live. Tumefikiwa na Mungu live. Mungu alikuwa anaonekana kwa umbo la njiwa katika ulimwengu wa roho katika maono. Mara ya mwisho kuonekana katika maono alionekana akiwa ameenda Freemason kumpitia mtumishi wake Mama Mariam. Baada ya hapo ndipo akajidhihirisha kwa macho ya damu na nyama ndani ya wiki hiyo hiyo, akatua kwenye nguo za Mfalme Zumaridi. Tukasisi Mungu akatuongoza, ni mimi kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 mpaka leo mwezi wa 7 tena wa 8 huu, ina maana amekamilisha mwaka na mwezi mmoja. Hajapaa, hajaondoka, yupo mwaka na mwezi mmoja, na tulikuwa tujaona maajabu yake. Sasa hivi baada ya kutoka nchini India ndio sasa tunaanza kuyaona maajabu ya Mungu aliyeweka makao, aliyojifinyanga ndani ya ndege huyo. Kwa hiyo Mungu jinsi gani atuonyesha hatua kwamba ioneni hatua yangu, sio kwamba kuwepo amekaa mwaka mzima, Sio kwamba kuwepo amekaa mwaka mzima na mwezi, lakini leo haya anayoyafanya tunayoyaona kwa macho ya damu na nyama kabisa. Yaani unajua unaweza ukapigwa butwa, unaweza Shinda unaguna mpaka unasema hakika wewe Mungu, sijui tuseme nini mbele zako, sijui tukutumikieje kwa haya ambayo Mungu unatuonyesha. Yani unamuita anakuja, kwa haya ambayo tunayaona kwa macho ya damu na nyama, yatupeleke mbali sana katika ulimwengu wa roho, yatuinue na yatufanye tunyenyekee na tuiache dunia, kwa sababu hizi, yani haya yote ambayo Mungu anafanya, anazidi kuweka alama kwamba nilifanya jambo hili mbele zako wewe mwanadamu, ulichukua hatua gani? Ulitaka nionekane kwa umbo langu kabisa la ukinikimbie? Lakini leo anaonekana kwa macho, alafu sio tu kuonekana na vitendo, halafu unamsemesha anakusikia. Njiwa gani huyo? Anachezea mguu wa mtu, anapanda, anachezea, anakaa pale, anachuchumaa pale. Na wakati huo mnaimba, mnaomba kwa sauti kubwa, sio kuomba kwa baba, mnaomba kwa sauti kubwa. Halafu haogopi sauti wala nini. I say. Kwa kweli wewe ulioko mahali hapa, ulioko hapa bado unaangalia dhambi na haya unayoyaona kwa macho ya damu na nyama, halafu bado dunia umeikalia, hakika unatengenezewa hukumu nzuri mno mbele za Mungu. Mungu anaiandaa hukumu ili aje akuhukumu kwa haki kwa mambo haya. Kama mimi mwenyewe natetemeka wakati yumo ndani yangu, naogopa wakati yumo Mungu ndani yangu, Sizoei, natetemeka na kuogopa. Kama tu nimetoa sadaka, yamekuwa mabadiliko makubwa kama haya. Nikirudi tena tutakuja na mabadiliko gani? Kama nimemtolea Mungu sadaka takatifu, yameonekana mambo makubwa kama haya kwa macho, halafu wewe mzao wa kwanza uendelee kujichafua wakati Mungu anaendelea kupiga hatua. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wewe uliye mwanadamu, uliye mzao wa kwanza, haya mambo umeyasikia kiroho, yameletwa kiroho, leo yanaonekana kimacho ya damu na nyama, ila uliletewa kiroho. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Sema amina, Bwana Mfalme. Kwa hiyo wewe sasa unachukua hatua gani katika ulimwengu wa roho? Huyu Mungu wa majeshi, kwa haya anayoyafanya kwa sasa, unachukua hatua gani? Tusisikilize na kupotezea, tutaangamia. Ainuliwe Mfalme. Tusisikilize na kupotezea, tutaangamia. Hatutakuwa na majibu mbele za Mungu. Kama unaona wewe kwa macho unaona anatii tamko, na kibinadamu kiangalia unaona ni ndege. Ndege gani anaweza kukaa juu ya mapaja ya mwanadamu? Ndege kabisa, ndege. Hata ndege tu wanaorukaruka hao wanaopapaa watu hao wa kawaida. Ndege gani apae atulie kwenye paja lako kabisa, akae kwenye paja lako atulie, halafu unamuita, naomba uje uniguse, anakuja ule ule muda unaosema njoo, na anakuja kwako wewe unayetamka hilo neno, niguse, mguse. Umeona, sio jambo dogo.
Hapa anayeombewa ni Mama Junior kwa muda huo, anaenda, naomba umguse, anaenda kumgusa. Naomba uniguse, anakuja kunigusa. Ni kawaida. Acha dhambi, acha dhambi. Hatua iliyoko sasa sio ya kucheza na mambo ya kidunia. Vua dunia. Mimi nawaambia mabinti mko humu, watu wazima mko humu, vijana mko humu, wababa mko humu, wote tuko tumekaa hapa tunasikiza mafundisho haya. Sio wakati wa kuendelea na kudili na vitu vya kidunia wakati Mungu anafunua utukufu wake. Tunauona utukufu wake, tunaushuhudia uweza na nguvu zake kwa macho ya damu na nyama. Kwangu ametua juzi mara 31 wakati naombewa kwa habari ya safari 31. Njoo niguse kwenye bega, anakuja kwenye bega. Njoo uguse kwenye bega langu, akaja. Kwa kusikia tamko akaja akagusa bega ta mara mbili. Ameambiwa gusa bega. Sasa ndege gani anajua bega? Nitafutie ndege anayejua bega, alafu mweke hapa, mwambie niguse bega wewe ndege. Ndege gani anajua kwamba, ndege gani anajua kwamba anasikia niguse? Ndege gani unamuita njoo unisikilize? Anakuja mpaka mbele yako, anakusikiliza na anaweka na sikio hivi mbele yako, wewe uliyemwambia njoo unisikilize.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.